Shalom, shalom. Sasa leo nitakwambia ndoto kubwa tano ambazo ndoto hizo ukiziota ujue kabisa kwamba umasikini na roho ya kuwa na ugumu wa maisha vinakuandama. Yaani ukiota ndoto hizi tano, swala la kufanikiwa wewe sahau, hata kama unapambana kwa namna gani, hata kama unafanya kazi kwa namna gani, lakini ukiota ndoto hizi tano ambazo nitakwambia leo, ujue hauwezi ukafanikiwa kabisa. Ndio maana sio kila mtu unayemuona kwamba ni masikini ni kwamba anakuwa amependa kuwa katika ile hali ya umasikini, bali kuna muda ni kutokana na ndoto ambazo mtu anakuwa anaziota lakini anashindwa kuzishughulikia kwa wakati. Umasikini unaweza kaja kutokana na ndoto ambazo nitakuonyesha leo ambazo unaziota, lakini ndoto hizi umeshindwa kuzifanyia kazi. Unaposhindwa kufanyia kazi ndoto hizi ambazo nakwenda kukuambia leo, basi utajikuta kwamba maisha yako yanashindwa kubadilika. Maisha yako yatabaki kuwa ni maisha mateso. Maisha yako yatabaki kuwa ni maisha ya kutafuta bila kupata. Utazunguka kwa waganga, waganga wote utamaliza. Utazunguka kwa watumishi kuombea, watumishi wote utawamaliza, kama hautaweza kushughulikia ndoto hizi ambazo nitakwenda kuonyesha siku ya leo. Kwa sababu ndoto hizi zinaonyesha kwamba kwenye maisha yako kuna roho ya umasikini na ugumu wa maisha usiokuwa kawaida. Na ndoto hizi mara nyingi sana huwa zinakuja kumpa mtu taarifa kwamba kwenye maisha yako wewe siku ya leo kuna roho ambayo inafanya maisha yako kuwa magumu. Na hii ndio sababu unakuja kukuta kuna watu wengi ambao mnanisikiza siku ya leo, mnajitahidi kupambana sana, lakini mnachokipata hakionekani. Kama ni kazi unafanya vizuri, kama ni ujuzi unatumia, kama ni bidii unatumia, lakini bado unajikuta kwenye maisha yako unashindwa kufikia malengo ambayo umejiwekea kwa sababu ya ndoto hizi ambazo unaziota siku ya leo. Sasa kwenye video hii nitakuonyesha vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza ambalo nitakuonyesha kwamba ndoto zipi tano ambazo ukiota ujue kwamba kwenye maisha yako wewe kuja kufanikiwa sahau, hauji kufanikiwa tena. Na jambo la pili ambalo nitakuonyesha, nitakwambia ni kitu gani sasa ufanye kama unaota ndoto hizi, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili basi wewe uweze kutoka kwenye janga hili la hizi ndoto ambazo zinasababisha umasikini na hiyo hali ambayo uko nayo siku ya leo. Sasa kabla sijakuonyesha ni ndoto zipi ambazo ukiziota ujue kwamba umasikini na roho ya kutokufanikiwa vinakuandama, kama bado hujasubscribe channel yetu hii ya YouTube, unaweza ukasubscribe muda huu ili kila ninapoleta tafsiri mpya ya ndoto basi uwe mtu wa kwanza kuipata na kuifanyia kazi. Sasa ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuota umepoteza viatu au uko unatembea peku. Unapoota umepoteza viatu, maanake kuna mamlaka ya utajiri, mamlaka ya kufanikiwa imekwisha kupotea kwenye maisha yako kabisa. Na ndio maana utakuta kwamba unafanya kazi, lakini kila unapojaribu kufanya kazi unashindwa kupata matokeo ambayo unahitaji. Unapambana sana, unatumia akili sana, unatumia nguvu nyingi sana, lakini bado unajikuta kwamba unashindwa kufanikiwa, unashindwa kutoboa, unashindwa kupata maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoto hizi za kuota umepoteza kiatu. Unapopoteza kiatu, maanake kuna mamlaka fulani imekwisha kuweza kupotea ndani yako tayari. Ile mamlaka ya kuweza kumiliki na kutawala, yani ile mamlaka ya kuweza kufanya kila unalolifanya liweze kufanikiwa. Au unakuta kuna watu wengine wanaota wanatembea wako peku. Hii inamaanisha kwamba kwenye biashara unayoifanya lazima utaishia kuumia, kwenye kazi unazozifanya utaishia kuumia, hauwezi ukafanikiwa, utaishia kuwa masikini milele. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ipi ya pili ambayo ukiota basi ujue kwamba hauwezi kufanikiwa na roho za umaskini zinakusumbua. Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe ili kila ninapotoa tafsiri mpya ndoto basi uwe wa kwanza kuipata. Na pia kama bado haujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale. Ndoto ya pili ni ndoto ya kuota uko kijijini ulikozaliwa. Sasa ndoto hizi unapoota ujue kuna asili ya umasikini ambayo inakuvuta urudi kule ulikotoka. Yaani kwenu huko ulikozaliwa watu wengi huaga hawafanikiwi. Yaani kuota uko kijijini inafanana sana zile ndoto za kuota uko shuleni, maanake unarudishwa nyuma, maanake unarudi kule ulikotokea. Yawezekana sasa hivi hapo upo ulipo umeshapiga hatua fulani kwenye maisha yako, labda kama kujenga umeanza kujenga, labda kama umeanza kumiliki chombo cha usafiri, ulikuwa unakaa kwenu umetoka kwenu ulikokuwa unakaa, sasa hivi umeenda kujipangia nyumba yako mwenyewe. Lakini unapojikuta unaota uko kijijini kule ulikozaliwa, jua kabisa kuna roho ambayo inakurudisha nyuma kwenye mambo yale ya zamani ambayo umetoka, kwenye ile hali ya uchumi ya zamani ambayo umekwisha kutoka. Ni hata kama leo unamiliki 500 1000, basi unapoota ndoto za namna hii ujue kabisa kwamba hauwezi ukaja kumiliki zile pesa. Hata kile basi kidogo unachokimiliki utajikuta kwamba unakipoteza bila wewe kujua. Na mara nyingi ndoto hizi pia huwa zinamaanisha kwamba kuna asili fulani ya kutokufanikiwa ambayo inatokea kwenu, ambayo inakufuata. Angalia maisha babako, angalia maisha mama yako, angalia ile asili ya kule ulikotokea kuna hali ipi. Angalia kule ulikotokea kuna uchumi upi. Angalia kule ulikotokea wana hali ipi ya kimaisha. Unaweza kujikuta wengi sana ambao tuko hapa, kule tulikotokea kuna ugumu wa maisha. Ndio sisi pekee ambao tunajitahidi kupambana ili kuhakikisha familia zetu zinakaa sawa. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto nyingine ya tatu ni ipi, kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, unaweza ukasubscribe ili kila ninapoleta tafsiri nyingine mpya ya ndoto uwe wa kwanza kuipata. Na kama bado haujalike clip hii, basi unaweza ukalike pale ulipo. Na kaa mpaka mwisho, maana nitakwambia ni kitu gani cha kufanya kama unaota ndoto za namna hii. Ndoto ya tatu ni zile ndoto za kuota unafanya mtihani lakini unachelewa kumaliza ama unashindwa kumaliza.
Kuna watu wengi huwa mnaota mko shule ya msingi ama shuleni ulikosoma, lakini pale shuleni ulipo unaona kama unafanya mtihani, lakini ule mtihani kila unapofanya lakini unajikuta mpaka muda unaisha, ule muda wa kukusanya mtihani unafika, lakini wewe bado haujamaliza mtihani. Kwenye ndoto unajiona kwamba unashindwa kumaliza mitihani kwa wakati. Hii inamaanisha kwamba kwenye maisha yako kuna roho ya kucheleweshwa wewe kwenda kwenye kufanikiwa, kwenda wewe kwenye kumiliki utajiri. Hii ndio utakuta kwamba kuna jambo ambalo utakiwa uweze kulifanya ama uweze kulimiliki ndani ya miaka 2, lakini unajikuta unacheleweshwa na kwenda kulimiliki baada ya miaka 10 au baada ya miaka 20 kwa sababu ya ndoto hizi. Ndoto hizi zinaonyesha kwamba kwenye maisha ya mtu kuna roho ya kucheleweshwa. Yaani kucheleweshwa kuna kusumbua kwenye maisha yako, na kama usiposhughulikia roho hii ya kucheleweshwa ama hali hii ya kuweza kuchelewa kufikia hatima yako au hali hii ya kuweza kuchelewa kufikia ule utajiri na mafanikio ambayo Mungu ameweka mbele yako, basi utajikuta kwamba unazidi kupambana kila siku, lakini bado inashindikana wewe kuweza kutoboa. Sasa wengi ambao tuko hapa siku ya leo tunapuuza ndoto hizi, tunaona kwamba ni ndoto za shuleni. Kila napoota ndoto ya shuleni basi ni kurudishwa nyuma. No, sio kila ndoto ya kuota huko shuleni ni roho ya kurudishwa nyuma, hapana. Kuna ndoto zingine za kuota huko shuleni zinamaanisha kwamba wewe kunacheleweshwa kwenda kwenye hatima yako. Kulalamika kwako kwamba wachawi wanakusumbua hakutaweza kukusaidia. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni lile jambo ambalo nitakwambia siku ya leo uweze kulifanya ili uweze kufanikiwa na kuweza kutoka kwenye hali hiyo ya umasikini. Sasa napoingia kwenye kuonyesha ndoto nyingine ya nne, kama bado haujasubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe ili kila ninapotoa tafsiri mpya ndoto basi uwe unakuwa wa kwanza kuipata, na kama bado haujalike video hii basi unaweza ukalike mahali pale. Ndoto ya nne ni ndoto ya kuota umevaa nguo zilizochakaa ama zilizochanika. Hii inaonyesha kwamba ni hali ya umasikini, hali ya ugumu wa maisha, kwamba vyovyote vile unavyofanya basi kuna roho ya umasikini ambayo umekwisha kuvikwa kwenye maisha yako. Ndio hii utajikuta kwamba kila unapopata pesa, pesa inaishia kwenye matatizo, ama kila unapojikuta unashika pesa, pesa zile unazozishika hazikai kwenye mikono yako. Unajiuliza ni kwa nini hazikai? Ni kwa sababu ya ndoto hizi za kuota umevaa nguo iliyochakaa. Hii inaonyesha ugumu wa maisha yako, inaonyesha hali ya umaskini, inaonyesha hali ya kuchakaa kimaisha, inaonyesha hali ya kuto kupiga hatua kwenye maisha yako. So unapoota ndoto hizi ujue kabisa kwamba kwenye maisha yako wewe hautakuja kukaa ukamiliki pesa ama ukamiliki utajiri. Utaishia kufanya kazi kila siku, lakini yale maendeleo hauyapati. Utaishia kupambana kila siku, lakini vile unavyotaka vitokee kwenye maisha yako havitokei. Yaani unaweza ukajikuta kama mwaka huu kuna goals ambazo umeziweka, kuna mambo ambayo unataka kuweza kuyafikia, lakini unashindwa kwenda kuyafikia mpaka mwaka huu unakwisha. Sio kwa sababu upati hela, hapana, pesa unapata sana, lakini ndoto hizi za kuota wewe umevaa nguo zilizochakaa ndio zinakurudisha nyuma kila siku. Unajikuta kwamba maisha yako yanakuwa yamechakaa, yaani kama vile jinsi nguo ambazo umeziota zimechakaa kwenye ndoto, ndivyo hivyo maisha yako unajikuta kwamba yamechakaa vivyo hivyo. Sasa ndoto ya tano ni ndoto ya kuota unapanda mlima, na kila unapopanda mlima basi unashindwa kufika kileleni.
So cha kufanya.
Ama kuna watu wanaota wanapanda ukuta, lakini ukuta ule wanashindwa kuupanda, unakuwa kama ni unateleza, ama wanashindwa kufika upande wa pili ili kuweza kuvuka ule ukuta ambao wanakuwa wanaota wanapanda. Hii inamaanisha kwamba vyovyote vile ambavyo unafanya hauwezi ukatoka kwenye roho ya umasikini ambao umekwisha kurushiwa. Yaani vyovyote vile unavyojaribu kupambana, unavyojaribu kutafuta maisha, vyovyote vile unavyojaribu kustruggle, ndio ile utajikuta kwamba kila siku unabadilisha biashara. Yaani unafanya biashara moja miezi mitatu, baada ya kuona biashara hiyo imekataa, unajikuta unabadilisha, unaenda kwenye nyingine. Labda biashara hii niliyofanya mara ya kwanza, sasa hivi sio msimu wake. Unajikuta kwamba unabadilisha, unaenda kwenye biashara iliyopo kwenye huo msimu, lakini bado unashindwa kupata matokeo. Ama unasema kwamba jamani, huenda biashara hii hapa nilipo wateja wake hamna. Unajitahidi kubadilisha kila biashara. Sasa kabla sijakwambia ni kitu gani cha kufanya, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu, na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike video hii ili iweze kuwafikia wengi. Au ni jambo gani la kufanya sasa ili kuweza kushinda roho ya maskini? Basi utafungua katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati Yesu sura ya 18 mstari wa 8 inayosema kwamba utakuwa kichwa na sio mkia. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utamwambia Baba, katika jina la Yesu ninaomba kuanzia sasa nakataa kuwa mkia kwenye kila ninalolifanya. Natangaza kwenye maisha yangu kwamba nitakuwa kichwa kuanzia siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukiomba maombi ya namna hiyo, utajikuta kwamba roho ya umasikini inaondoka, ile roho ya kubaki nyuma kila siku inaondoka. Utajikuta kwamba maisha yako yameanza kufunguka, maisha yako yameanza kupata nuru, maisha yako yameanza kwenda kwenye viwango vingine ambavyo sio vya kawaida. Pia mstari mwingine utakaosimamia ni ile kitabu cha Isaya inayosema kwamba basi utamkumbuka Bwana Mungu wako yule akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo utamwambia Mungu katika jina la Yesu, Mungu siku ya leo ninaomba kwenye maisha, kataa roho za maskini. Mungu naomba kuanzia sasa ukanipe nguvu ya kupata utajiri juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ninaukataa umasikini kuanzia sasa. Umasikini sio sehemu ya kwangu, umasikini sio sehemu ya familia yangu, umasikini sio sehemu ya watoto wangu. Kuanzia siku ya leo tutakuwa matajiri. Kwa unapoomba maombi ya namna hiyo, unajikuta basi ile roho ya umasikini ambayo ilikuwa imekaa kwenye maisha yako basi inaondoka na kukuachia mara moja. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu, na pia share clip hii kwa ndugu jamaa na marafiki ambao basi unataka na wenyewe pia siku ya leo roho ya umasikini ikapate kwenda kuwaachia. Na kama bado haujalike video hii, basi unaweza ukalike ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama uko na ndoto ambayo haujui tafsiri yake, basi andika kwenye comment section pale, nitakujibu kwa haraka sana. Na pia kama unataka kutafuta kupitia namba zetu za simu, kama unataka kupata tafsiri zingine za ndoto, basi unaweza ukaingia kwenye channel yetu hapo, nimetoa tafsiri zingine nyingi sana za ndoto. Nimetoa tafsiri nyingi sana za ndoto. Nimetoa tafsiri ya ndoto ukiota uko shuleni, uko kijijini, uko unapigana, upo sijui unafanya mapenzi. Nimetoa tafsiri nyingi sana za ndoto. Kwa hiyo unaweza ukatembelea chaneli yetu hii na ukazidi kubarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.